Furaha tukosese furaha. Sio kweli. Yanga Afrika hakosi furaha.
Mbona ulikuwa kama umepoa poa?
Mimi nilipoa, nilipata kama mstuko, nilijua mabomu kumbe Mike.
Kumbe
Nilijua mabomu kumbe Mike.
mchezo unazungumziaje?
Mchezo nauzungumzia vizuri. Wachezaji wameperform vizuri. Mambo yameenda sawa. Mpira tu, yani mpira tumeumiliki vizuri. Hatukuwa na heka heka, hatukuwa na vurumai, tulikuwa na utulivu na utu.
Fiston Mayele sasa hivi ana magoli sawa sawa na Lusajo. Lusajo wa Namungo. Unamzungumziaje Fiston Mayele kwa kweli?
Mimi Fiston Mayele namzungumzia, yani simfanishi na kina Lusajo. Mimi namfanisha na wachezaji wa mbele huko. Akina Banchikicha acha hapa Tanzania.
Banchiki zake akina nani?
Makola FC Simba.
Na umechukua misimu minne leo unawadharau.
Mimi naanza kwa sababu sisi tulianza kuchukua sisi. Sasa hivi wanachukua takataka tu hizo. Sisi tulishaanzaga sisi, hao ndo wanafuata. Kwa hiyo sisi hatusumbui, hawatutii chafya.
Kwa msimu huu yale mambo ya kukata upepo hayatakuwepo tena.
Wala sisi hatuwezi kukata upepo. Hivi wewe katika mchezaji wa Yanga, mwandishi wa habari, unaona kuna mchezaji anaweza kukata upepo pale?
Msimu uliopita nao mlikuwa mnasema hivyo hivyo.
Walituloga.
Mpira na uchawi kuna hapo.
Mpira na uchana wapi wapi na wapi? Upo kibao chai. Wala usikate kwa hilo.
Mbona unazungumziaje?
Sisi hatukati upepo. Sisi tu mwanzo mwisho sasa hivi. Yaani nyewe kani nyuma maspika, msikilizie mdundo. Mayele hachoki wala kati upepo. Na tutatetema kila siku.
Unasema?
Tutatetema kila siku sisi.
Hem, tetema kidogo tuone. Ndio. Wewe unazungumza. Mbona umefurahi sana?
Hamna. Yanga raha.
Yanga raha. Ushindi wa goli moja, mchezo mgumu. Inaonekana kama sasa hivi ndio mnapumua, mlikuwa mna pressure muda wote, Geita wako walikuwa golini kwenu.
Hapana, laiti kama tungekuwa tuna pressure maana tungefanya makosa golini wangerudisha. Ila sisi hatunaga mpira wa pressure. Yaani kwa Yanga hii yoyote. Yaani yoyote ambaye anasikia. Yaani asijikanyage. Hatutaki tena draw, hatutaki nini. Kwanza mimi hapa nina kazi kubwa ya Mbeya City ambayo nimetoka nao draw, na kazi na Namungo, na kazi na Simba.
Pigeni makofi jamani. Hiyo ndo kauli hiyo.
Kwamba hii raundi ya pili hatoki mtu.
Kwa hiyo hao ndio ambao
Yaani hao ndo nakaa nawafikiria kwamba nawafunga ngapi.
sio mchezo mgumu kwako.
She wewe she kuona Mbeya City walivyofurahia draw, she.
Yaani mimi nataka niwafunge ngapi? Ikiwezekana nitapa kazi wachague wenyewe niwafunge goli ngapi.
Sisi kauli mbiu yetu hatufurahii draw.
Eh?
Kauli mbiu yetu sisi Yanga hatufurahii draw. Sisi tunafurahia magoli. Yaani wewe ukija na kucheza na Yanga, hesabu maumivu. Usihesabu furaha.
Nyinyi mmetoka wapi bwana?
Sisi tumetoka Dar.
Da mpaka huko. Kwa hiyo ilipo Yanga tu.
Dar mpaka huku.
Yes.
Yaani sasa ipo Yanga sisi tuko. Sisi tunaitwa Yanga Sinya.
Anywhere.
Yanga
Yanga Sinya, Yanga Kongwe. Wagati yumbi na wala tuimbishwi. Kokote sisi na Yanga tuko. Hamna ba.